Mambo vipi?
Poa.
Hongera sana kwanza. Hii ni bonge moja la kitu. Wakati unasema unazindua pub, mimi nilihisi itakuwa ni kitu kidogo sana, lakini imekuwa bonge moja la issue. Hongera sana.
Asante.
Kama unaweza kushare na sisi the whole budget ilikuwaje, kwa sababu ulianzia kwenye grocery, this time imekuwa kubwa sana.
Yani siwezi kuongea.
Real. Na nakumbuka last time tulikuwa tunapiga story kwa unasema kuna baadhi ya vitu vimetoka Dubai. Unaweza kushare pia na sisi baadhi ya vitu ambavyo ulivitoa kutoka Dubai ambavyo vipo hapa sasa hivi?
Ya muziki.
Okay. Ambao pia umekugharimu pesa ngapi za kibongo?
Sipendagi sana kuongelea hivyo vitu.
Nice. Oh, okay, on point. Tumezoea kama pub au sehemu zingine za starehe zinakuwa zina package ya wiki. Tuambie package yako ya wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Unakuwa una provide nini na nini?
Yani kwa sababu ndo kwanza tumeanza, hatujapanga chochote, ila klabu tulipanga kwamba tutakuwa tunafungua kuanzia Jumatano.
Okay.
Jumatatu na Jumanne hatufanyi kazi. Hazifanyi kazi klabu.
Na kwa nini Jumatatu na Jumanne haufanyi?
Of course wao wanapumzika. Kwa hiyo nje ndo kutafanya kazi. Klabu itaanza Jumatano.
Sawa. Kulikuwa kuna ugumu wote wa kupata vibali kutoka serikalini labda?
Kiukweli hapana. Hakunisumbua kwa sababu nilikuwa nimeshavishughulikia muda mrefu na nilikuwa najua vitu gani wanataka. Kwa hiyo ukitimiza yani wanavyovitaka hawasumbui kukupa kibali.
Na umetumia muda gani kuhakikisha kwamba unavipata vyote kwa pamoja?
Muda almost kama miezi 6 hivi.
Kwa hiyo idea ya kuikuza kwa kiasi hiki hapa uliipata mwanzo wa mwaka gani au mwaka gani uliipata, na baada ya kuipata ulimshirikisha nani wa kwanza, majibu yake yalikuwaje pia, na process za kwanza kufanya hii kazi zilikuwaje?
Ni mwaka juzi nilikuwa na pub mbele ndogo ndogo hivi. Kwa hiyo nika naona ile watu ambao wameipokea wateja nini. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisifanye kitu kikubwa? Nini nipanue kidogo.
Nice. Kuna mkono, kwa sababu at the moment ulikuwa uko kwenye mahusiano, kuna mkono wote wa Dogo Janja ambaye alikuwa ni mumeo?
Yeah. Sasa hayo mambo ndo sipendi kuyaongelea.
No, tunatamani kushare. Unajua, wakati unaianza hii process ulikuwa kwenye ndoa, so obvious unajua shemeji atakuwa anachangia ushauri, pesa, chochote ambacho alichangia kwa namna moja au nyingine. Tukisema mkono tumaanishi pesa peke yake.
Of course ana mchango wake, yeah.
Ambao unaweza kushare na sisi.
Hivyo vitu ni private sana, siwezi kuongea.
Nice, on point. Sasa hivi umefungua pub, akihitaji yeye kuja kufanya kazi hapa na show yake au labda na event yake, yuko allowed.
Sana kabisa.
Na yeyote yule ambaye yupo hapo, ambaye pengine una ugomvi naye ama una matatizo naye.
Yaani mtu yoyote anaruhusiwa.
Nice. Kwenye hii uzinduzi wako tumeona wamekuja wengi sana wa Bongo Movie. Watu wa Bongo Flava ni kwamba haukuwaalika kwa kiasi hicho nini?
Yaani kiukweli sikupata nafasi ya kualika watu. Kwa hiyo wasanii ambao wamekuja ni watu ambao ni watu wangu, nashirikiana nao kwenye mambo mengi, kila siku tuko pamoja, hata kwenye vitu vyao naendaga bila hata wao kunialika. Kwa hiyo ni watu ambao tumekuwa kama ndugu, kama family. Yeah, lakini kusema eti kwamba sikualika Bongo Flava, hata Bongo Movie sikualika, lakini wamekuja kunisupport.
Kwa hiyo unaamini kwamba watu marafiki zako wengi wanatoka Bongo Movie?
Nadhani kwa sababu ni watu ambao niko nao kila siku, tunafanya kazi moja na hivyo Bongo Flava sio sana, japokuwa wapo ambao nafanya nao.
Kwanza tukirudi kwenye swala la club yako inaitwa Last Minute. Kwanza unaweza kutuambia why Last Minute?
Yani kuna rafiki yangu mmoja tu alikuwa anapenda kuniambia mimi vitu vyangu vingi napenda kufanya last minute. Kwa hiyo nikawa nimejikuta tu hilo jina nimelipenda.
Okay. Na kwa nini uliamua kuweka kiingilio ukizingatia pia Sinza ni sehemu ina sehemu nyingi sana za starehe? Uone kwamba pengine kuna baadhi ya watu unawapunguza. Kwa nini umeamua kuweka kiingilio?
Nimefanya hivyo, mimi ni mfanya biashara na kwenye biashara yoyote ile lazima uangalie. Kwa sababu nikisema nisiweke kiingilio, kuna mtu mwingine anakuja tu hanywi, anifanye nini, amekaa tu. Sasa nataka kupunguza at least hata wale ambao wanakuja kuenjoy wasiwe wengi, yani wakapata bugza. Kuna mtu mwingine anakuja tu, yani hafanyi chochote, amekuja tu. Sasa ukiwezi kuja tu ukalipa hela yako afu ukunywe au nini, no. Kwa hiyo nimefanya hivyo ili kuepusha watu kama hao.
Nice. Hii biashara ni nyingi, I mean, zinafanyika kwa wingi sana. Ukizingatia pia Sinza ni sehemu inaonekana ni sehemu ina starehe sana. Kuna nini cha utofauti hapa Last Minute?
Vingi vingi.
Kama tunaweza tukashare.
Kwa wale ambao wako mbali wakasogea kwa ajili ya kupata fun hapo.
Ndio tofauti viko vingi, huduma, bei, mazingira, vitu vingi vingi viko tofauti na sehemu nyingine.
Okay. Hapo umemaliza?
Uliza yeye.
Ah, sawa. Hatujasikia viingilio umetaja ni bei gani?
Yeah, kiingilio cha club ni 10,000
Umesema kuanzia Jumatano mpaka Jumapili, muda inaanzia saa ngapi mpaka saa ngapi?
kuanzia saa 4
Saa 4 asubuhi, usiku.
usiku
Okay. Mpaka saa ngapi?
mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi. Una kibali.
Yes.
Na mtu mwingine atajiuliza labda, weka hii mic vizuri kwa ajili ya redioni. Maybe ni huduma gani zinapatikana hapa?
Huduma zote, huduma za chakula, vinywaji zinapatikana.
Tutegemee Irene UWOYA atakuja na hoteli labda baada ya hapa au kuja na club kubwa, kumbi kubwa.
Of course, yani kama ulikuwa kwenye akili yangu na plan kitu kama hicho, kama hoteli yangu.
Okay. Tumezunguka humu ndani tukakuta kuna sehemu ya juisi alafu ina picha mdogo wako. Umemtengenezea mdogo wako shavu la namna hiyo?
Yeah.
Ehe. Ah, okay. Kwa hiyo atakuwa anauzia hapa hapa ama ana branch sehemu nyingine.
Anazo sehemu nyingine lakini nimemwambia na hapa aweke.
Okay. Unatamani kuona wasanii gani hasa wakikuunga mkono kwenye hili? Kwa sababu hapa tunaona baadhi ya wakina Shilole wamekuja na nani?
Wote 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 kwa ujumla.
Okay. Unahisi itakinzana na baadhi ya wastaa wenzako ambao wanauza vyakula kama Shilole, wakina Aisha na wengine?
Hapana, kwanza tena Shilole ni mtu ambaye ananishaurigi sana, hata nilipokuwa na sifungui labda hivi napeleka mbele, ananiambia, fungua bwana, fungua. Kwa hiyo sio tatizo.
Okay. Mwambie Mtanzania mna akaunti rasmi ya hii ama wanawezaje kufika hapa kwa mtu ambaye yuko mkoani anatamani kuja hapa?
Yeah, tuna account Instagram inaitwa Last Minute Lounge na tuna fika hapa ni Sinza Mori, ukikatia kama unaenda Wanyama utaona kibango Last Minute.
Okay. Kwa mtu anasema nikienda pale nitamkuta Irene UWOYA siku moja anihudumie, inawezekana?
Kwa nini siwezekane bwana, mimi natafuta hela.
Kwa utakuwepo kwenye kutoa huduma. Sawa bana, sisi tukushukuru. Lolote la kumaliza na mashabiki kwa kusupport namna yote?
Na nachoweza kusema kwamba nimefurahi na wapenda sana na nashukuru kwa support wanaonionyesha siku zote, hata kama na binadamu na mapungufu yangu, lakini bado still wananisupport, na leo walivyokuja kwa wingi mimi mwenyewe sijaamini. Kwa hiyo nimefurahi na nashukuru sana na waendelee kunisupport.